Leo na kesho nilisema unajiombea wewe.
Yes.
Sawa sawa.
Amen.
Leo na kesho unajiombea wewe.
Amen.
Unaomba nini? Unaomba mambo ya kiroho.
Amen.
Unajua mtu kisha sema unajiombea, akili ya kwanza inawaza shida zako. Nataka kuanzia sasa usiwe na shida yoyote. Narudia. Narudia, weka vizuri speakers. Narudia. Kuanzia sasa ninavyosema, hata kama shida zilikuwepo nje, ndani ya moyo wako usiwe na shida yoyote tena.
Amen.
Bible inasema heri maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Neno maskini maana yake mwenye shida, mwenye kiu, aliye muhitaji.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Muhitaji wa mambo ya kiroho.
Amen.
Ukiwaambia watu leo ni maombi ya kujiombea, na ukisema waandike, utasikia wameandika mambo mengi ya kimwili: ndoa, nyumba, kazi, biashara, hela, biashara, kazi, ndoa, gari, nguo, shule. Ni vizuri, lakini kwa mimi, kwa muda wote niliotumika kwa Mungu, nimechunguza na kufanya research watu wengi ambao wanaomba sana hivyo vitu. Kila mahali Wakristo wanaomba hivyo, lakini ni wachache wanaona matokeo. Nataka ndani ya maono haya kusiwe wachache, lakini njia ni hii: heri maskini wa roho,
Amen.
sio maskini wa mwili. Ndani ya moyo wako tangu sasa usiwe na shida yoyote,
Amen.
hata kama hiyo shida iko nje, ndani yako uwe na kiu ya mambo ya kiroho.
Amen.
Maskini wa roho, mtu anaweza kawaza maskini wa roho ni nani? Je, ni maskini ambaye anaombaomba roho? Maskini wa roho maana yake muhitaji wa mambo ya kiroho.